One Day Yes TV Online. Sisi.
Okay, bana mimi niseme asante sana kwenu nyinyi mafansi zetu ambao mmetufanya sisi tuwepo hapa. Bana leo ni siku fulani ya tofauti sana. Kama mnavyoona hapa kuna swimming pool. Ni moja kati ya vitu vya Decky Real hivi. Amekuja kutuwakilisha kivingine sana humu ndani. Kama unavyoona hapa kuna carpet fulani ya bei ghali sana. Pia hapa kuna swimming pool na Tolo amelala ndugu yake. Babu ni aje?
Ah, fresh mwanangu, nakuwa safi harakati.
Mishe vipi? Sana. Naona kama kitu umekanunuliwa wewe hapa.
Ah, hapana, yeah, nafikiri yeah, of course, lakini naona hichi kitu ni kwa niaba ya familia yake, Brother Diki, mke wake na watoto wake. Yes. Yeah.
Hivi ushauri wa kusema kwamba aweke swimming pool hivi umetoka wapi?
Ah, mimi mwenyewe sijui, sijamshauri. Ilikuwa ni jana alinipigia simu, mdogo wangu njoo nyumbani. Nikafika, mimi nikafikiria nini tunakuja kupanga, maana tuna hivi karibuni tunatakiwa tuingie location. So mimi nikafikiria tunaenda kupanga video, lakini nilifika hapa nikakuta mijengo nini, akanionyesha hili lidude kwamba mdogo wangu nimenunua hichi kitu. Kwa hiyo nataka nifanye kitu hapa. Akasema sawa, sio mbaya blaza. Wewe fanya, mimi nitakusupport, ndio kama hivi niko hapa.
Sasa kuna namna bana, nimesikia kauli yake amesema kwamba anataka aoge na familia yake nzima hapa.
Yeah. Yeah, ni kweli kama alivyozungumza ni hivyo hivyo. Anataka aoge na familia yake hivyo yani. Yes.
Wewe hujashauri chochote hapo.
Ah, mimi sijashauri chochote. Sasa haya mambo ya wasanii mimi siwezi kuingilia kiukweli, na support tu, yeah.
Alafu kwa nini mtu kwa nini mtu aoge nje? Wewe unaona hii swali liko vizuri sana.
Ah, kwa mimi naona ni sawa kwa sababu ni furaha tu ya familia. Anaoga yeye, mke wake na watoto wake. Hii sio kama ni kama vile weekend. Unajua zile siku za weekend mnaweza kaenda beach na familia na magari yenu na nini, mkaenda sio wapi kula sio nini, inawezekana. Naye ameamua aliona badala ya kwenda beach au badala ya kwenda sio kwenye mahoteli makubwa ya watu huko, yeye ameamua kutengeneza hoteli yake na swimming pool yake kwake, sio mbaya. Yeah.
Bana, haya hapa ni maisha moja kati ya maisha ambayo kidogo yako tofauti na wasanii wetu hapa ndani.
Yeah, of course, yes, yeah.
Pengine sasa kuna hili sasa pengine watu wanaweza kusema bana, kuna namna pengine mshikaji anatafuta kiki, sijui vitu kana hizo, amefika mbali. Unajua tulianza kwenye pikipiki.
Yeah.
Wewe unahisi nini hapo?
Ah, kiukweli kusema masuala ya kutengeneza kiki mimi sikubaliana kwa sababu kiki inatengenezwa kwenye kumjibu mtu fulani labda, lakini mimi naamini kiki huyu hapa ametengeneza kitu kwa niaba ya furaha yeye na familia yake. Ina maana kwanza watu wa TV wote hawalikuwa wataki kuja hapa, sio kwa sababu yeye ni mwanasanaa, akaamua basi ili aendelee kwa kujipromote na kupromote vitu vyake alichokifanya, lazima TV ziwepo na nini na nini, lakini sioni kama kuna kiki. Kwa mimi sijaona kiki yoyote.
Sawa.
Yes, yeah.
Na hichi kitu amesema kama alivyodai yeye amekinunua shilingi ngapi? Wewe kama naona kabisa umeshalala kwenye zulia.
Ah, mimi nimelala ila hapa amepotea hela. Ah, kiwa haraka haraka kwa niaba ya familia yake hapa ni kama 500,000 hivi. Baada mimi sijajua. Yes, lakini mimi nakuwa imemkosti huko ndio. Yes.
Unahisi faida zake atazipata kweli?
Ah, unajua kwenye mimi kipindi nakumbuka kipindi nimeoa nilitumia zaidi ya milioni 3 kwenye kufanya sherehe yangu, lakini sikurudisha hata 100. Kwa hiyo unapofanya kitu cha furaha useme kwamba mimi nafanya kitu kwa niaba ya kurudisha kitu. Nafanya kwa niaba ya furaha yangu mimi na familia yangu. Sioni ajabu, sio kila biashara mpaka urudishe. Biashara nyingine ni kwa niaba ya furaha na nini hivyo yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nadhani bana kameramani wako wengi sana humu ndani.
Yeah.
Ikiwemo kuna wewe, kuna Spy, kuna Dogo Side, kuna nani, vitu kama hizo.
Yeah, yes. Yeah.
Kwa nini iwe wewe?
Naamini Diki ni mtu ambaye kwanza anajua umuhimu wangu sana, na mimi pia nafikiri natambua umuhimu wake. Sababu kuna kipindi fulani nilikuwa bado najitafuta tafuta, kina Spice alikuwa bado huko. Alinipaga nyimbo yake moja ambayo ilikuwa inaitwa Bona Ne.
Mbona ne nimeipata?
Ilikuwa miaka si miaka 6 nyuma huko sikumbuki. Lakini pia ile kazi ilinifanya mimi nikatambulika, lakini pia ilinifanya akatambulika. Kwa hiyo akabidi kunichukulia kama mdogo wake na nini. Kwa hiyo sidhani kama kuna kazi inaweza kufanyika nje ya mikono yangu mimi. Labda mimi nikuwe sipo. Haitokuwa kwa Diki. Kwa kipindi ambacho mimi niko naye hakuna kazi ambayo inaweza kufanyika nje ya production ya Tolo ikiwa ni kazi ya Diki. Yes.
Kwa hiyo kuna namna unajipiga kifuani hapo.
Mimi naamini kulingana na ninachomfanyia, sidhani kama anaweza kusema kwamba ngoja nifikirie kufanya kitu fulani kwa sasa hivi na mtu mwingine, no. Yeah.
Sawa, labda kauli moja kwa watazamaji wanaokutazama dakika hii.
Ni kwamba hichi kitu tunachokifanya hapa tuko serious, ni Brother Diki na familia yake wataoga na nini, lakini pia waendelee kutusupport na kusubscribe na channel zetu.
Sawa.
Bila wao sisi hatuwezi kwenda sehemu, na bila sisi wao si chochote. Yeah, man.
Bwana, mimi niseme tuko hapa mpaka baadaye sana. Sema nini? Tuko na wana, tuko kaka watu.
Tuko kwa kawaida, sema tukabonge kwanza na masela mle ndani. Tujue kitu gani kimewaleta. Oa kulungwa. Mambo ni gani?
Safi kwema.
Tuishi hapa baba. Misha yasemaje?
Fresh kama
Bado naona mmepoa.
Mnatakiwa mnifuate huko.
Tupo mwanangu.
Mmepoa sana.
Tupo kabisa.
Mnaishi bana, huyu jamaa mmewafanyia ka surprise kidogo.
Jamaa ametufanyia surprise, tunakuja hapa kama mimi nakuja kama bodyguard yani.
Au unahusika upande wa bodyguard?
Nahusika kabisa.
Kwa hiyo unahisi nini hapa?
Hapa naona mazingira ni mazuri kabisa, yametulia, yamekaa. Kwa hiyo tunasikilizia tu jamaa afanye mambo
Sawa. Bodyguard utakiwa usimame lakini.
ya.
Sikuelewi umekaa.
Mimi nitavua shati.
Baba ni aje?
Fresh.
Kwema.
Wema.
Hapa pamemisi nini hapa leo?
Hapa
Kitu gani ambacho umeona kabisa hapa kimemisi, yani kimekosekana?
hapo yote vimeenea.
Kwa namna simu yako iko on.
Eh?
Simu iko on hapo.
Eponi yes.
Bando lipo mpaka linabaki.
Lipo yani.
Mmewekewa wifi mwanangu.
Lipo la kutosha.
Bando lipo.
Lipo la kutosha kweli yani.
Kwa hiyo Diki hili wazo lake alilofanya wewe umechukuliaje?
Ah, jamaa kafanya kitu kikali sana. Ya, maki mimi mwenyewe nilikuwa sitegemei.
Okay.
Yes.
Unahisi kwa anaifuatia msanii mwingine?
Ah, kwa kufuatia hapo mimi sidhani.
Uzani.
Yes.
Baba na unasemaje hapo?
Hawezi, hamna mtu yoyote yule ambaye anaweza akafanya kama Diki.
Sawa sawa. Baba ni aje?
Safi.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Harakati.
Zinaenda.
Hem, nielekeze kwa kuhusiana na hichi kitu ambacho umekiona hapa dakika hii.
Mazingira ni mazuri. Mazingira ni mazuri kabisa. Unajua ya Kaisari tupeni Kaisari.
Okay.
Jamaa anaweza.
Tuache unafiki.
Tuache unafiki. Anaweza kabisa.
Bana, watu wakianza kusema brand zile vitu, kitu chenyewe kimekaa kama puto kinaweza kikapasuka muda wowote. Uone ukimsikia hivyo una feel nini?
Ndio maana nimesema tu kwamba ya Kaisari mpeni Kaisari. Kwa yale ambayo anaweza kufanya ndio yeye anafanya sasa. Kwa ile ambayo hawezi akafanya alifanyi. Lakini anafanya lile ambalo yeye analimudu, ambalo analiweza.
Sawa.
Alifanya na ndio hili limetokea kwa siku ya leo.
Okay, ikitokea kwamba mtu anasema Diki ni maonyesho tu, hana lolote, ni vile tu proud.
Akisema hivyo labda unajua mtu hapendi na watu wote.
Sawa, unaweza sawa, kunaona kutazama pale mwanangu.
Mtu hapendi na watu wote. Wapi?
Kunaona kutazama pale kwenye kamera. Kamera zetu unaona zipo nyingi pale.
Okay, nimeziona.
Wewe unaweza kuambia kitu gani?
Waendelee tu na kazi nzuri sana hizo.
Sawa sawa. Wewe ni aje?
Fresh kaka.
Wewe ndo wa mwisho.
Kama kawa.
Au tumekosea tungeanza hivi ili wewe wa kwanza?
Kawaida hiyo. Kawaida mwanangu.
Bana, ngoja kwanza, natamani nijue hichi kitu. Nimesikia kuna wifi hapa.
Wi-Fi. Yeah, ipo.
Ipo.
Ipo kweli.
Anayo nani?
Yeye mwenyewe Diki.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi wote hapa kila mmoja yuko story na simu yake.
Si lazima yani kabisa tunayo hapa hapa. Au nikuonyeshe nayo uone.
Tuone.
Ipo. Ipo kweli.
Nakubali sawa.
Ah, ndio hivyo ipo.
Tumpe Diki maua yake.
Ah, ya lazima tumpe kwa sababu si unaona tu mwenyewe hapo.
Okay, mazingira yametulia.
Yeah. Yani ya. Player kabisa. Ndio hivyo mwanangu.
Pengine hivi tukisema kama ukariri bei ya hili swala alilofanya hapa inaweza kufika kama shilingi ngapi?
Hapo anaweza kagharimu hata milioni 1 nafikiri. Yeah.
Afu amedai kwamba ni swala tu la kuoga na familia yake.
Kweli kabisa naona hivyo na mimi.
Unaona au hapo umehusika?
Yaani hii ni surprise kwetu.
Okay.
Eh.
Wewe umehusika kama nani hapa?
Mimi hapa nimeshuka kama vile shabiki.
Shabiki.
Shabiki tu ya kama kawaida.
Kwa hiyo ushabiki yani hapa kindakindaki.
Kama kawa mwanangu.
Nakubali. Hebu ngoja sisi tuzunguke kwanza.
Asante sana. Haya mwanangu.
Bwana, kama nilivyokuambia tuko hapa mpaka baadaye sana. Hapa ndo kama mnavyoona jamani, hapa niko na One Day Yes. Hapa kuna nani watoto sijui watoto wa Neema TV. TV ni nyingi. Mimi niseme tu shukrani sana kwenu. Bana, sisi tuko hapa mpaka baadaye sana. Kwa hiyo kila nadhani kile kilichopo hapa tutaenda kukiona. Na kile kama swala la Diki mshikaji wetu kuoga mbele za watu, nadhani hilo swala mtaliona pia. Mimi niseme asante sana kwenu.
One Day Yes TV Online. Sisi